Alafu mnanicholesha mimi nakaa pale naonekana kama boya tu.
Kwa hiyo hilo ndio limekuuma sana, si ndio?
Yaani unatoka kwa mawala zako, wanakuonga pesa unaniletea mimi. Eti hizi hapa nimepata, si nimetoka kusuka, unanidanganya mimi.
Mimi siwezi kupokea pesa ametoa dume mwenzangu.
Okay. Kama hutaki sawa.
Wewe. Lete wewe. Bro, samahani
We. Tena wewe ndio kausha kabisa.
bro, nimekuja tu kukausha shati langu.
Kausha. Nitakuja nije nikufuruge. Unajua ndoa za jinsia moja?
Ah?
Tony.
Bro, sana unamaanisha nini?
Sasa wewe unaletea dharau mimi ndani mwangu mimi.
Tony, sio hivyo kama unavyofikiria. Tony, sio hivyo kama unavyonifikiria.
Eh? Ndani mwangu mimi.
Tony, nimemwagia tu maji huyu kaka kwa bahati
Mungu wangu.
Sikiliza.
mbaya.
Toa mtu wako nje kabla sijamfanya kitu kibaya. Toa kinyago wako nje. Wewe kijana toka, unajua nitakuja nije kukuvuruga.
Wala sinitoe, natoka mwenyewe.
Wewe toka.
Kaka ni
Esther, chumba ndani kwangu, ndani kwangu, ndani kwangu.
Tony, sio hivyo. Tony, sio hivyo kama unavyo.
Ai. Wewe. Yaani umenidharau kiasi gani mimi? Dakika mbili, dakika mbili, dakika mbili umemwingiza mtu ndani. Je, haya masaa yote yanayotoka? So anaingia 100 huko.
Tony, sio hivyo unavyofikiria wewe.
Ndani ya nyumba yangu, ndani ya nyumba yangu.
Tony, sio hivyo kama unavyoweza kunifikiria wewe. Tony, naomba unisamehe. Sio hivyo lakini na
Chukua vitu vyako ondoka. Chukua vitu vyako ondoka. Nadhani unanijua. Utakuja kunipiga kesi ya mauaji. Chukua vitu vyako ondoka. Toka wewe malaya vipi? Chukua vitu vyako. Wewe nitakuvuruga unajua. Ondoka. Ondoka. Nimekwambia ondoka. Ah, brother.
Ah, samahani kwa nimesahau cheti changu.
Yaani umerudi tena?
No, nimesahau cheti changu mara moja.
Check.
Ni cheti tu.
Tony.
Cheti changu cha masomo.
Marketing.
Yes.
Degree of marketing.
Yes.
Kumbe hii ndio inaokupa jeuri ya kutembea na wake za watu kama toka!
No! Bro, please. Bro.
Toka! Toka ndani ya nyumba yangu. Na wewe naye mfuate. Ndio ndoa hiyo ishafika. Tena bora umejirudisha. Toka wewe naye mfuate. Wewe kijana. Unajua nikiingia nikitoka ujue na kuvuruga vuruga damu damu hapa kila kitu nitakuua.
Ndo maisha yangu.
Ondoka bwana, maisha ya nani?
Ndo maisha yangu lakini.
Maisha ya nani? Wewe nawe. Hebu msupport mtu hapa. Haya, ndoa njema, maisha mema. Niwapeni na masufuria. Da nini? Da molo. Toka.
Tony, lakini naomba.
Ah, jamaa. Maisha mema.
Hey, Bobu. Ni aje? Ya, nilikuwa nina mzigo nilikuwa nataka nikupatie kama uko sawa. Mzigo kwa maana ya mzigo. Yeah, okay, basi fine. Nitumie vijana nije niwapatie huo. Lakini please kwamba usinibadilishie kila siku vijana wapya, tunabidi tujitahadhari sana. Okay. Hivi wewe unaingia utafika unaingia chooni? Hii ni ofisi ya watu.
Samahani. Nilikuwa nimeleta viti vyangu.
Okay, hata kama umeleta vyeti ndio unaingia tu. Wamekuruhusu pale mapokezi. Uko sawa lakini
Hapana. Kuna matatizo nimepata huko njiani wakati nakuja hapa ofisini. Ningependa nikuelezee.
hakuna haja ya kueleza.
Yaani jinsi ulivyo tu unaonekana kabisa wewe ni mwenda wazimu. Hivi unafikiri hii ofisi inaweza kukuajiri wewe chizi? Eh? Nilikuambia uniletee cheti, unaletea takataka.
Lakini hiki ndio cheti, huyu ni mimi eh?
Listen to me, get out of my office.
No, no, no. Information zote ni zinahusiana.
Nina mambo mengi ya kufanya Shadrack. Toka, na mambo mengi ya kufanya, naomba uondoke. Au kuna jipi unataka uniambie?
Ndio lipo.
Nakusikiliza.
Mimi sio kakake na Leila, mimi ni mpenzi wake.
Rudia tena umesema?
Mimi si kakake na Leila, ni mpenzi wake.
Okay, nimekusikia. Simama uondoke. Na nakuomba usikanyage tena hiyo ofisi tafadhali, sawa?
Vipi, mbona uko hapa? Unafanya nini?
Mume wangu amekataa kabisa nisirudi tena nyumbani. Naomba unisaidie kakangu.
Sasa utafanya nini? Ha? Maana mimi mwenyewe nimetoka huko ofisini kupeleka vyeti vyangu, eh? Ona. Wamevikataa, lakini kweli kuna mtu yoyote anayeweza kukubali cheti kama hiki. Cheti kimeharibika hiki. Sasa tutafanyaje?
Naomba unisaidie.
Sasa twende huku tukazungumza. Yaani mimi nasikitika sana. Unajua mimi nina hasira sana. Sasa mimi nina hasira kuliko hata wewe ujue. Kwa sababu wewe mtoto wa kike, isitoshe mrembo, utapata tu mwanaume siku moja atakuweka ndani, maisha yako yataendelea. Lakini mimi je, bila vyeti naishi vipi? Mimi ndo nishaharibikiwa hivi ujue.
Lakini kaka, kama una elimu ya chuo kikuu ina maana una uelewa mkubwa sana na unaweza ukafanya kazi sehemu yote bila vyeti. Unaweza ukawa mfanyabiashara, hata mjasiriamali.
Ujasiriamali bila mtaji. Wewe umesikia wapi?
Lakini kaka, kwa nini ulienda kutoa cheti chako halisi? Kwa nini usingekitoa kopi?
Dada yangu, inaonekana wewe hujawahi kuomba kazi eh? Mhm. Hebu niambie, unaniambia kuna kitu nataka nikusaidie. Kitu gani?
Nilikuwa nataka baadaye niende kwa Tony, nilikuwa naomba unipeleke kwa sababu inawezekana wakati ule alikuwa tu na hasira, na tukienda sasa hivi inawezekana hasira zake zitakuwa zimeshapoa.
Kama wewe unaenda wewe nenda sawa tu. Sasa mimi nina umuhimu gani wa kukupeleka?
Naomba unipeleke kakaangu, kwa sababu kama mwanzo alikuwa na hasira, ukinipeleka anaweza kawa hasira zake zimeshapungua, na pia ukamthibitishie kwamba mimi na yeye hatufahamiani wala hatuna uhusiano wowote.
Hivi nikuulize, wewe unampenda yule mwanaume?
Kaka, nisingependa uniulize maswali mengi. Sijui kama nampenda au la, lakini sina sehemu nyingine ya kwenda kukaa. Zamani tulikuwa tunapendana sana, lakini siku hizi amenibadilikia sana, na vile vitu vyote ambavyo alikuwa ameniahidi hajawahi kuvitimiza.
Huna ndugu?
Mjomba wangu alinikataza kuwa na mahusiano na huyo mwanaume. Hajawahi kufahamika kwetu wala hawamtambui.
Sikiza ndugu yangu, nikwambie kwa ushauri tu wa haraka na wa busara. Mimi ningekuomba urudi nyumbani kwenu. Eh? Unajua hata ng'ombe akivunjika mguu siku zote urudi zizini kwake. Rudi nyumbani, omba msamaha mjombako, maisha yaendelee.
Naomba kwanza tuanze kwa Tony. Kama itashindikana, nitafanya hivyo.
Sawa? Ila kwa mtazamo wangu yule mwanaume hakufai.
Unaitwa nani kaka?
Oh, Shedrick. Shedrick Mrutu. Bila shaka wewe ni Esther. Nilimsikia bwana wako wakati anakugombeza pale alikuwa akitaja jina lako.
Zamani alikuwa ananiita jina langu vizuri sana, lakini siku hizi nilishasahau mwisho wa kuniita jina langu vizuri.
Ndio maana umekomaa uso, unaonekana anakubonda sana. Gonga basi.
Lakini unaanza kuingia wewe.
Sasa nitaanzaje mimi wakati wewe ndo mwenyeji? Kama unapoogopa kwako tutaingiaje?
Naogopa Tony asije akanifanyia kitu kibaya.
Sasa na zile ndoa za jinsia moja hujazisikia.
Hawezi kufanya hivyo. Ingia, mimi naogopa.
Habari?
Bwana bro, mimi bwana nimekuja hapa na nimekuja tu kufahamisha vizuri kwamba mimi sina mahusiano yote na mke wako. Mke wako ndio kwanza nimemuona leo. Eh? Kilichotokea ni accident tu, ndo pale nimekuja, shati langu lilikuwa linakaushwa, lakini umenielewa vibaya. Mimi ningeomba tu mpokee mke wako, maisha yaendelee.
Sawa, lakini sio nje, karibuni ndani. Jiaminini, karibuni ndani, sio nje hapa.
Yeah, nakuja. Mimi navua viatu. Mimi naingia ndani. Kia.
Chedi.
Sikwambie. Sasa hii
Tony, nilikuja kukuambia kwamba mimi na yule kaka hatuna mahusiano yoyote. Lakini kuanzia leo mimi na wewe basi, sikutaki tena. Mshenzi mkubwa wewe.
Ah, na wewe kwenda zako. Alafu nyinyi wanawake wengine nyinyi
sasa mbona unaondoka? Sasa mimi nitakupeleka wapi? Eh?
Wewe malaya wewe. Sikiliza nikwambie kitu. Hapa kama shule, mwanafunzi akifanya kosa anafukuzwa, anakuja mwingine. Hapa nilikuwa nakulea tu na kwa sababu ulikuwa huna sehemu ya kwenda. Pumbavu.
Unadhani kwamba mimi nina shida na hivyo vi sitting room chako? Mtu mwenyewe una chumba na sitting room. Kwetu nina nyumba kubwa na bado wananipenda. Sina shida.
Mbona ulikuwa unalia?
Nilikuwa nalia kwa sababu nilikuwa nakupenda kutoka moyoni, nilikuwa sijui wanaume mshenzi mkubwa wewe.
Shida, godoro kama utalipatia.
Eti shida, mjomba wangu alikuwa anaweza kunifanyia kila kitu na wewe mwenyewe unajua. Umekuja
Na utakaa kwenye mkeka mpaka supu zikutoke kwenye matako. Pumbavu wewe.
Marahaba.
Shikamoo.
Marahaba.
Naomba unisamehe, naomba unisamehe kwa kutokusikiliza. Yule mwanaume alikuwa ananitesa na kuninyanyasa, na vitu vyote ambavyo ameniahidi hajawahi kunisaidia hata siku moja zaidi ya kunitesa. Naomba unisamehe anko.
Na huyu ni nani tena?
Ni kaka anaitwa Shedi, ndiye ana matatizo yake. Anko, naomba unisaidie nitakapopata kazi
Shedi, madamu umeamua kumsaidia binti yangu, basi naomba uendelee kuwa na moyo huu. Yeah. Unajua mimi nimemlea na nimemsomesha, nimemfanyia kila kitu.
Mjomba, naomba unisamehe.
Imebaki ni walimwengu. Walimwengu ndo watakaomfundisha. Na kama mna matatizo yenu, basi pole, changanyeni vichwa, mtatatua matatizo yenu. Lakini mimi kamwe siwezi kumsaidia.
Uncle, naomba unisamehe, usiseme hivyo uncle, sina sehemu ya.
Nimesema siwezi kukusaidia.
Mjomba, naomba unisaidie. Mjomba,
Hebu toka, nenda, toka hapa. Ala.
Uncle, please. Uncle. Uncle, nifungulie. Uncle, nifungulie. Mjomba.
Bwana, sikiza nikwambie kitu kimoja ndugu yangu, au sio? Mimi nimekusaidia vya kutosha mpaka nimekufikisha kwenu, ni jitihada zangu za ziada ambazo wala zilikuwa hazihusiani na lolote lile ambalo limetokea leo. Nimeingia kwenye matatizo ambayo hayanihusu, yote sababu yako. Mimi mwenyewe nimepoteza vyeti vyangu, vimechanwa na sijui nafanya nini kutokea hapa. Nimeshakuwa ni hopeless. Kwa hiyo tafadhali naomba tu niruhusu mimi niende nyumbani nikapumzike, nikafikirie ni jinsi gani naanza tena maisha yangu kesho. Now it's time for me to figure out about my life. I'm sorry, naondoka kama ifuatavyo, utanisamehe. Nimechoka.
Mjomba, naomba nifungulie.
Welcome baby.
Leila,
Yes baby.
umenishtua.
Baby, unakuwa umechoka. Karibu.
Yeah.
Karibu.
Sikuwa na siku nzuri sana huko nitokako.
Usijali baby. Nimeumbwa hapa duniani kwa ajili yako ili niweze kukuhudumia na uweze kuwa na furaha. Sawa baby? Karibu.
Inabidi tuongee, unajua.
Ni kuhusu Mr. Konda. Shedi. Kusema kweli sina mahusiano yote na Mr. Kondo. Na samahani kwa jana kwa kukukera kwa kauli mbaya ambazo nilikutolea.
Hiyo ndo kawaida yako. Kujishusha tu. Hiyo ndo kawaida yako. Utaomba msamaha mara mia mia, lakini kumbe bonge moja la mnafiki. Hivi nikuulize, unajiona mzuri sana eh?
Shedi, mimi nachojua ni kwamba nakupenda tu basi. Sawa? Hivi Shedi, sikiza nikwambie. Vitu vingapi mimi nimekusaidia hapa? Misaada mingapi mimi nimekupa, lakini huna hata shukrani. Yaani hata kunionyesha shukrani. Hata kusema baby uwa ili chukua baby, hata siku moja.
Unaona maneno yako sasa? Unaona maneno unaniambia mimi?
Kwani uongo?
Kwa sababu una hivyo vibiashara biashara vyako, eh? Una ndugu zako na vipesa, eh? Una wajomba zako wanakusaidia, wengine wa uongo wa kutunga mabasha zako. Unaona na mimi pia vile vile unaweza ukaninunua eh? Wewe sikiza nikwambie, mimi ni mtu na elimu yangu eh? Sijapata tu kazi, lakini elimu yangu ni ya division 1.
Hivi Shedi?
Sikiza nikwambie, nikipata kazi mimi mwaka mmoja tu, hii sio rangi yangu wewe.
Hivi Shedi, inaweza ikapita hata wiki mbili bila kugombana na wewe? Eh?
Mimi naomba tu uniache bana. Nani? Esther. Umepajuaje kwangu? Karibu. Mbona hivyo kwema?
Hapana. Mjomba naye ameniambia kwamba hataki niishi nyumbani kwake.
Ah, Leila.
Huyu ni rafiki yangu anaitwa Esther. Nimekutana naye kwenye mazingira ya kutatanisha sana. Amefukuzwa na mume wake, kwa hiyo amekuja kwangu ili aweze kupata msaada.
Shedi. Hivi ina maana wewe ndio bingwa sana wa kuokota wanawake huko mijini na kuwaleta hapa kwa ajili ya msaada, si ndio?
Leila, this is serious.
No, Shedi, now I know each and everything. Kumbe chokochoko zote, maneno yote hayo ni kwa sababu mwanamke wako. Eh?
Huko unafika mbali sasa.
Anakupagawisha sana, si ndio?
Mwanamke, naona sasa unaanza kwenda mbali.
Shedi, sikiliza nikwambie. Yaani nimechoka. Kila siku ugomvi mimi na wewe, ugomvi ugomvi, malumbano yaishi. Nikiongea hili unaongea lile, nikisema hili unasema lile. Why? Sikiliza nikwambie. Kifupi nilikuja kukupatia pesa ya pango. Lakini sasa hivi sitakupa pesa. Na ninachojua baada ya wiki 2 kodi yako inaisha. Na baba mwenye nyumba mapema anataka pesa yake. No, listen. Najitoa kwa hilo. Mwanaume gani huna hata shukrani wewe? Eh?
Sasa ndo unafanya nini?
No, sikiliza nikwambie.
Ha?
Baada ya miaka miwili kumaliza chuo, mimi ndio nimekuwa nakulea hapa mjini. Lakini huna shukrani mpaka umesahau kurudi kijijini kwenu huko. Unaniletea mimi madharau, si ndio?
Kwa hiyo unaniumbua. Ha?
Listen, ninachokuambia ni kwamba nimechoka. Nimekuhudumia, nimekupa pesa, nimekutafutia kazi. Sasa hivi unaona mimi mpumbavu, raha zote za kitandani mimi nakupa. Sasa hivi unaona mimi mjinga. Sasa utakula jeuri yako. Mimi naondoka.
Leila.
Achana na mimi.
Leila. Leila, listen.
No, no, Shedi.
Kodi nayo imeondoka. No, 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 no. Esther. Please. Tafadhali usifanye hivyo.
Sijapenda kwa sababu Shedi ni matatizo.
Hapana, hapana, sisi binadamu tumeumbiwa matatizo. Na hayo yote yanatokea ni sehemu ya maisha yetu. Sikufanya uondoke. Eh? Tafadhali naomba kaa. Sawa, naomba nikupokee mizigo.
Hodi. Hodi humo ndani. Hodi humo ndani. Minyewe. Watu wamekufa nini?
Shikamoo mzee.
Milamba. Jana mimi niliongea na yule mwanamke. Akaniambia kwamba leo nikuje kuchukua pesa ya kodi.
Ya kodi. Sasa baba, huyo mtu hayupo. Amesafiri jana na mimi nilipofika alikuwa ameshaondoka. Sikumkuta.
Nisi unajua kwamba kodi yenu inakwisha wiki mbili.
Najua amesema atarudi baada ya wiki moja.
Lakini fine kama yeye atarudi kabla hiyo wiki mbili, hiyo fine nzuri. Na ujue kwamba kodi ya nyumba imepanda milidufu.
Imepanda?
Hey, hey, maisha ngumu. Maisha iko ngumu. Wewe unaona nyumba hii inatakiwa kulepea. Angalia hapa bila libomoka. Nataka kulepea.
Lakini baba, mbona imepanda ghafla hivyo?
Na kama amkulipa kodi ya nyumba, nyinyi humu ndani mtatoka, mtahama. Kweli mtang'oka humu ndani ya nyumba.
Ah, mambo Mile.
Poa, niambie.
Poa mzima.
Karibu.
Asante. Sina nampigia sana simu Leila apokei. Naona ananizingua tu. Yuko wapi?
Ila ametoka kidogo.
Amesema anaenda
Ameenda kupata lunch.
wapi labda?
Hapo kuna hoteli fulani hivi.
Hii hapa ya gorofa.
Ehe.
Aha. Sawa basi, asante.
Ah, karibu.
Naomba uniamini kwamba Shedrack sio mpenzi wangu. Shedrack ni kaka yangu tu.
Na mbona siku ile wakati namfukuza ofisini aliniambia kwamba wewe na yeye ni wapenzi?
Kiukweli labda alikuwa na hasira kwa sababu tulivyotoka pale ofisini ulivyonipatia zile pesa, baadaye alikuja kuniuliza maswala ya kijingajinga, sikumuelewa anamaanisha nini. Ila mimi naamini amekwambia hivyo kwa sababu anataka kujiridhisha hisia zake ni za kweli ama sio za kweli.
You try lakini bado siamini kabisa.
Sasa unataka nifanye nini ili uweze kuniamini? Eh?
Naomba kuongea na wewe dakika moja.
Mambo Shadrack.
Excuse me, tangia lini ukasalimiana na machizi? Leila, naomba kuzungumza na wewe.
Shedrack. Sorry, siku ile sikukamilisha utambulisho wangu. This is Mr. Kondo, ni shemeji yako na nampenda sana kuliko wanaume wote.
Kama unataka mimi nikalale ndani. Sawa, ila jua hatuna mahusiano.
Hatuna mahusiano yoyote.
Baada ya kunywa na mdomo unanywa na pua.
Mjomba Tony Shesta naitukana kama mimi hasira.
Boss Kondo. Wewe Leila. Mbuzi kasoro mkia.
Kumbe umelewesha ili ufanye mambo yako.
No. Useme hivyo Esther.